Fuso zima na maana bidhaa iliyobakia ndio hii. Okay, nihesabie kilichopo. Hii hapa bado makabichi mangapi?
Haya kama 300.
Kama 300. Hii ndio faida yako kwa laza hapo. Iliyobaki nipimie ukiuza wewe kwa laza hapo kabla nihesabie mapeni yaliyokuwepo. Nataka nikapate raha duniani. Leo nitapata raha duniani. Usikonde bwana mdogo, no problemo bwana. Kazi yako bomba sana bwana mdogo. Okay, no problem. We dada, nimekuachia fuso zima la nyanya kutoka Kimbiji.
Ehe.
Sasa umeuza fuso zima, zilizobakia ndio hizi.
Ndio hizi tu zilizobakia na nyanya zenyewe umeacha zimeoza.
Ah, samahani, basi zilizobaki zote faida yako, hizo kula weni. Nihesabie zilizobakia, nihesabie. Nihesabie nikapate burudani.
Kwa hizi tu hizi hapa.
Zote hapo hapo na hapo na
Ah, hizi zingine hii ndio faida yangu.
wewe ni faida zako leo. Ah, sipendi udalali huo, mimi siupendi. Nitakuwa sikuletee nyanya.
Na usilete.
Udalali huo mimi siupendi.
Ah, shika basi na hizi. Subiri.
Udalali gani huo?
Ah, shika sasa. Na safari ijayo usilete tena.
Mimi nakuletea wewe wangu bwana wewe.
Usilete.
Naomba mate kidogo. Eh bwana, la duniani.
Zimetosha. Zimetosha.
Bomba.
Usije tena. Wala zisije zikazama tena huko.
Ah, didami bwana. Oye, bwana poa.
Sawa.
Samahani, samahani, samahani. Kaniibia. Kangali. Kanaleki.
Marijani, marijani yangu senguse. Nale mwanangu nale ya kikoro jombwe. Jombwe jombwe. Kuzimwenda liona. Jombwe jombwe kuzimwenda liona. Enda liona pingu na mikono nyuma. Nyuma nyuma na misumari ya chuma. Marijani marijani yangu senguse. Nale mwanangu nale ya kikoro jombwe. Jombwe jombwe na kuzimwenda liona. Enda liona pingu na mikono nyuma. Nyuma nyuma na misumari ya chuma.
Mzee Majuto.
Toba! Ah. Mke wangu umenistua sana. Da. Hapa moyo unaenda mbio utadhani gari ilokuwa haina governor.
Majuto mume wangu, nakupa pressure mimi hapa uko polini ndio usituke namna hiyo.
Umenishtua nakwambia hapo unashika hapa utadhani saa mbovu.
Haya.
Njoo shike wangu toba. Vipi tena?
Vipi kwa unauliza nini? Yaani unauliza hivyo kwani kazi imeisha ndani?
Ah, mimi najua mke wangu kwanza basi ushaanza kukasirika, usikasirike bwana.
Sijakasirika na kueleza mume wangu. Kie nini jamaa?
Wacha hizo hata kama kuna nyingine ukataka kuleta na pick up pango nitafua mke wangu.
Usijali mume wangu, kazi imejaa ndani kibao na bado nazi kule.
Nazi hiyo si ndio kama kumsukuma mlevi kwenye shimo.
Ndio maana nakupenda mume wangu.
Sasa enda wapi?
Nenda sokoni.
Mke wangu ngoja nisimame kwanza. Hapo sokoni ndio penye mata.
Nikunyanyue.
Choko.
Hapo wewe unadeka.
Unene mke wangu. Unadeka sasa nishapata lino dogo dogo. Na huku. Na huku. Na huku utafanya jibu. Halo. Sasa ndio enda sokoni mke wangu.
Ndio.
Sasa hiyo sokoni mimi ndo nina wasiwasi nayo mke wangu, wasiwasi.
Umeanza mzee Majuto. Umeanza. Mimi ndio maana nikienda safari zangu sikuagi hivi hivi. Maana nikae uchi.
Vitu ulivyoweka leo sio vya kawaida mke wangu.
Tangu tulipoanza nilikwambia sitaki wivu na kuniweka roho juu. Na tulikubaliana na ndio maana uko na mimi mpaka leo. Sasa mambo hayo unaanza leo mimi sikuelewi. Na huwezi kunizuia mimi nisivae nguo zangu.
Sasa mke wangu, kuvaa nguo sikatai mke wangu.
Kitu gani?
Pale kwenye mwendo, naenda kabadilishe mwendo mke wangu.
Sasa mwendo nibadilishe vipi?
Sasa wewe kutembea ukianza kujimwaga mwaga. Imekuwa nini?
Sasa sijimwage mimi si mwanamke na ni mzuri.
Ah bwana, mimi nataka mwendo kama nataka kutembea mwendo, mimi nataka kutembea mwendo ule wa askari wa hapa.
Umeanza. Ukoje?
Utembee na mnemka mtu atembee.
Sasa kama ndi hivyo mume wangu, unifundishe miendo yote utakayo kuanzia hivi leo zoezi unalotaka.
Ukirudi basi.
Nikirudi kitu gani?
Nishazaliwa nao kwa sababu na haya matege niliopewa na Mwenyezi Mungu ndio maana.
Mke wangu hapo sasa hicho. Hapo sasa hapo. Halo. Wife. Sawa. Mwanamke atanitia pressure.
Samahani watoto warembo, samahani.
Bila samani.
Mimi mwenzo nimetokea Kibada. Kuna kulimwa wembe kwa fujo.
Sasa kuja na maembe.
Kama kawaida nimeleta nyanya fuso zima. Nimeuza mwanangu na mihela kama serikali hivi ni hapa nilipo. Hivi namtafuta mjomba wangu.
Unamtafuta mjomba wako? Anaishi wapi?
Anaishi hapa hapa Dar es Salaam.
Sasa Dar es Salaam kubwa wewe peleke
Dar es Salaam gani ile? Kigogo Mbuyuni, around about Kigogo Mbuyuni, around about. Kuna nyumba moja mbovu hivi na mbavu za mbwa. Ndipo napoishi mjomba wangu.
Halo, vusho hilo mwana.
Shuzi.
Nishakuwa shuti tena.
Makubwa.
Madogo na nafuu. Kama shuti mwenzangu la malage linanuka.
Sasa hivi wewe unajua wewe una pesa zako, umeona?
Oho.
Kama una pesa zako,
Sasa mbona unanipalapata?
eh? Sikiliza, kama una pesa zako, ya nini umtafute mjomba wako?
Si mjomba wangu nimkazaliwa na mamangu mzazi.
Oh. Sikiliza, hapa mjini mtu kama wewe utakula, utalala na utanenepa.
Ndio.
Utabadilika. Alafu sikupenda mimi uvae suti wakati wa jua kali, umesikia? Nitakupa mapigo.
Na kweli.
Mwanzo mimi nimezoea Kibada. Leo kazi ninayo leo. Basi nipokeeni.
Au sijali shemeji wewe nawe.
Hani.
Honey.
Hivi vinahitaji kuchanwa chanwa hivyo.
What is this honey?
Eh?
What is this honey?
Mpenzi,
Sasa je wewe?
Oho.
unapendezana.
Leo nitanenepa leo.
Ha, usio kutapata raha zote.
Kwa hiyo ndo nimeshakuwa tena la duniani. Leo makuu.
Unaonaje? Shika basi. Lakini angalia hapa kuna nani?
Nini itaanguka kwa nini?
Shika bwana, nini?
Shika bwana shemeji na wewe.
Kwa nini ni nini kwani?
Twende bwana.
Shika twenda.
Ukitaka mwambao utapata, ukitaka pwani utapata.
We.
Kila kitu ndio da bwana wewe.
Leo la duniani.
Karibu shemeji.
Asante. Hodi mpaka ndani.
Ingie bwana.
Hodi mpaka ndani.
Una wasiwasi gani wewe?
Hapa ndo nyumbani shemu.
Niamba nivue viatu.
Hata pita tu hivyo, pita bwana.
Ni vipi?
Pita tu.
Jamani.
Karibu kaa.
Nikae hapo.
Kaa tu, sio na wasiwasi.
Baraza. Mbona naona uroho?
Vipi, mbona una wasiwasi? Sio na wasiwasi. Karibu jisikie uko nyumbani eh? Usiwe na wasiwasi. Hapa kila kitu utapata. La zote.
Au sio?
Eh? Unajua wewe ni handsome sana.
Yaani sana.
Eti eh?
Hey. Shemeji mwenyewe na wasiwasi huyo.
Lazima nione sasa shemeji, nimeingia mji wa watu mwenzangu. Namtafuta mjomba, bahati nzuri nimepata raha duniani mwenzangu.
Umefika hapa bwana.
Mmoja watoto wa mjini wanaita mirupo, nimepata mrupo.
Hapo umefika bwana.
Bwana alafu inaita kuja kunidondoka hii alafu.
Usiwe na wasiwasi jamani, kikudondoka si mali yako.
Jamani, kwani nimeshapewa. Basi nifundishe kubonyeza bonyeza, ni kubonyeza bonyeza.
Oh. Ina muda wake wa kufundishana, sio saa hizi. Si unaona bado mapema.
Kweli, kweli.
Sasa hizo nani ziko wapi?
Mihela imo ndani ya koti humu. Kuna mihela ya kabichi na mihela ya nyanya.
Ha!
Tanenepa mwenzangu.
Bado nakwambia.
Au
Nataka hii singlet iwe tight kwako.
sasa hani, samahani.
Kwanza
Samahani hani.
sipendi kuitwa Hani na nina jina langu.
Kumbe unaitwa kwanza jina lako hujaniambia mchumba wangu.
Na jina lako nani? Mimi nitakutajia.
Nastuka stuka ukigusa kwenye nyonga.
Unajua.
Naitwa nani?
Niambie unaitwa nani wewe?
Kwanza weye.
Aya, mimi naitwa Bisulumu.
Naitwa Kingwendu Ngwendule mwenzangu, ukipenda Nyamihela au
Oh.
Wacha we.
handsome boy au mume bwege.
Ha!
Wacha.
Ukimaanisha kwa mume bwege.
Usihofu.
Au sio?
Subiri sasa. La ndo zinapoanzia hapo.
Shika vizuri ile ukoto lina mihela ile hani.
Yaani
Hani hani.
ninapolithamini ilikoti, niko tayari kutoa uhai wangu.
Okay.
Nafuata ikofia pia inabidi ifanywe nani?
Service.
Ndo manake.
Hani. Salamu.
Ndo manake.
Hello hello. Hey, dada yako ana mambo.
Huyo ndo dada yangu bwana. Sasa shemeji, mimi nilikuwa nataka nikufundishe hii simu.
Alafu
Angalia hapa, wewe kibada uelewi chochote. Kwanza mitandao yenyewe kibada hamna. Hapa ndo yes hapa, unaona yes hapa, unakubali.
nimeona
Hapo hapo no unakataa hapa.
utaki.
Ehe, hapa unaweza kutafuta labda phone book, unaweza ukatafuta ukapata kwenye message, umeelewa eh?
Okay.
Ehe, umeelewa kabisa?
Nimeelewa mwenzangu.
Niambie kama umeelewa nilichosema.
Kwanza samahani. Shemeji nao unaitwa nani vile?
Jina langu mimi naitwa Sabrika.
Sablikata. Afu wote mna milimeta.
Acha utani bwana.
Mna milimeta.
Ah, wacha.
Mpenzi wangu Kingwendu. Ndo kakoga basi.
Nikakoje?
Ndio.
Mwenzangu mwaka huu kweli mimi nitapona kweli?
Utapona bwana.
Sasa hebu simama basi nikuonyeshe jinsi una wasiwasi.
Kwanza nipokee basi kimwekumweku. Kimwekumweku muda wote kipo mkononi tu mwenzangu.
Angalia, simama basi.
Huyu nani na maringo?
Mwenzangu kama nitapona mwaka huu sijui.
Haya.
Ile gonjwa mwenzangu mboni limekaa pabaya.
Jamani, mapenzi yananitatiza,
Makubwa leo.
kulala siwezi, kusema siwezi.
Ai.
Hii sasa utoi.
Sasa hapo mnivaisha nicheze kweli.
Hii.
Sinaenda kuoga.
Sasa kukoga jamani, si unatoa hii nayo?
Kutoa hii basi.
Haya. Uvui bwana mwenyewe nini?
Katipo leo.
Tena. Mapenzi yamenikaa, yamenitoa ujani.
Yako. Kwa midume kama binti mwaka huu. Tanenepa.
Yana ujali
Tanenepa mwenzangu.
Ete, kuna na wasiwasi nini?
Mwenzangu naogopa.
Hebu tuliza mzuka.
Tume roho yangu.
Usiwe na wasiwasi, mimi ndio nilokubeba jamani.
Asante hani. Mwenzo mimi nyumbani nakaaga wiki mbili bila kuoga.
Kwa nini?
Basi tu muda nyinyi nao.
Bwana.
Halafu kisima kipo mbali.
Yako utakoga, utakula, utavaa na pakulala pia, usio na wasiwasi.
Mwenzangu. Na mimi naona.
Eti. Mbona?
Balaa.
Hebu basi. Tena. Aha, jamani.
Nitanenepa.
Haya.
Nicheke nenepe nikonde nina shida gani?
Ndio hapo. Au Mr. Kingwendu.
Sema hani.
Hivi toka ulipokuja mpaka dakika hii unajionaje katika afya yako au mazingira yako?
Afya mbona nimenenepa la duniani?
Eti na
Nakushukuru sana hani wangu.
sasa kukunenepa kwako kunatokana na nini?
Siku natokana na mihela yangu nyanya na mikabichi kutoka na choo.
We, hiyo miela kwa nyanya na kabichi ndio ilikubeba kutoka chooni mpaka huku ndani. Usinitungulie macho kama unataka kuna nini kukata roho saa hizi.
Wewe mwanamke unanigeuka leo kama nyoka.
Alokuambia mimi mwanaume nani?
Yaani ushaanza kunyenyepaa mtoto unanyenyepaa hivi hivi basi kuna sababu wewe.
Tena una sekunde chache za kukaa humu ndani. Unanielewa?
We mwana we.
Usinitumbulie macho yako kama unataka kukata roho.
Wewe kipindi nimekuja hapa na mihela yangu ya nyanya hukuwa hivi. Ulikuwa mwembamba kama ukuni.
Ha!
Sasa hivi mihela yangu ushaitumia imeisha, umenenepa vishavu kwa chupa ya fauna tamba ajabu ajabu.
Sasa ushajua kwamba hela zimeisha.
Wewe
Kinachokuweka hapa nini?
Hajabu anasa.
Kinachokuweka nini? Hela zako zimeisha.
na wewe kuingia kidogo muda wewe ndio ulinichukua.
Umeletwa na hela zako.
Wewe kuingia kidogo muda wewe ndio ulinichukua.
Tena nakwambiaje?
Tena tafadhalini.
Utoke humu ndani.
Wewe.
Tafadhalini.
Utoke humu ndani.
Atoke nani? Atoke nani ndani? Atoke nani?
Utatoka yote tuacha sisi humu ndani, utatoka.
Wewe mimi ndani sitoki. Nipo hapa mpaka miaka inaondoka ndani ya nyumba.
Kwa taarifa yako utatoka humu ndani, labda sio nyumba kwangu mimi hapa.
Tupinge, tupinge,
Tutapinga na
Nakwambia
tupinge.
utatoka.
utatoka, utatoka,
Na wewe kijaruba tupinge.
Wewe.
utatoka, utatoka humu ndani, utatoka.
Usinikunje.
Unajua mshukuru sana hapa
Nimekomaa, nimegangamala mzee wa kibada.
kwa kulima nyanya, na mimi nimekomaa kwa ajili ya kuhudumia wanaume kama nyinyi.
Sasa subiri.
Upo?
Sio kaniumiza mwana mwenzio, samahani. Hukuita wewe.
Haya, fanya safari.
Nenda kubadilisha nguo.
Nenda huko.
Kabadilisha tena ukae humu ndani.
Nabadilisha nguo na sendi kokote. Ni wapuzi kwa wewe.
Ovyo lione.
Utatoka humu ndani.
Atoke nani?
Wewe hapo.
Kwa meno kabla la maji atoke nani?
Utabaki hivyo mambo zako kama tanuli za mikate zile.
Umejiona sura mbaya.
Sasa hivi tumfate au tumwache?
Tumfuate, tumfuate. Sikasema enda kubadilisha nguo, tumfuate.
Bibi sitaki akae ndani. Mnaona nywele zangu zote zinanichachamaa hizi. Simuhitaji kukaa humu ndani. Bibi namtoa ndani. Sitaki mchezo. Na jamaa yangu anataka kuingia wakati wowote humu ndani.
Asinjazie wingi, namtoa hata kama ana chupi.
Mimi nakwambia namsikia kichefuchefu, sitaki hata kumuona humu ndani. Kwanza tumfuate huko huko alipo.
Atatoka. Nakwambiaje utatoka humu ndani, sifuge mwanaume bwege, umesikia?
Ni bwana wewe nitoki hivi. Ushakula milango toke na watu nini?
Mwanaume pesa, sitaki mwanaume suruali humu ndani.
Pesa nyingi zimenichuna.
Hebu kwenda zako.
Wewe tena ni pesa nyingi zimenichuna
Kwa shilingi ngapi? Kwa shilingi ngapi? Unatupa milioni, unatupa milioni na kuuliza, unatupa milioni.
Wewe. Mifuko miwili.
Utaondoka humu ndani.
Mifuko yenyewe.
Utaondoka.
Ah, mnaniona bwege, mnaniona bwege. Ah, mnaniona bwege.
Nahitaji mwanaume mwenye hizi. Kama una hizi, fanya safari.
Simekuja na mimi, simekuja na mimi.
Wewe kuja nazo bwana.
Ni bora kwako wewe na mbona nakwambia huduma ulizokuwa unapata hapa
Ah, hamnijui mimi ndo mtu wa kibada eh? Hey, huduma gani? Hiyo kunibeba kutoka chooni.
tena kuna
Sio kwa mwenyewe mnakuta mgongo na wazimu.
Nenda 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 nenda.
Siendi kokote.
nakwambia utatoka humu ndani.
Siendi kokote.
Utatoka.
Nipe nipe zangu.
Humu ndani.
Nipe langu, nipe langu.
Nenda
Utatoka.
Nipe langu.
huyo anatahaya mwanaume mzima ovyo.
Nipe langu.
Anatahaya mtu mzima kujitafahamu.
Bibi we. Hana pesa, nataka kukauma ngoje nini?
Nashangaa tu ule mzigo humu ndani.
Awapishe nzio atoe huduma. Ala, aende zake huko. Mimi nina mpango naye. Mimi nataka pesa zake.
Na mume mwenyewe mume bwege.
Wewe unataka mjomba kwenda huko. Ubwege wako huko huko. Na ndo tunawataka kama wale.
Wanichefua mimi mwanadamu yule.
Kile kisura chake mwenzangu, macho akiwa nilikuwa nalala naye tu lakini
Mimi nilikuwa nikifikiria kutoka tu na yeye dada. Nilikuwa nikifikiria tutapita naye wapi.
basi mwanangu avae pensi vile viguu kama mchongoma vile uvokaa.
Masharubu.
Jamani, kile kitumbo sasa nikakutana na rafiki yangu ananiuliza yule jamaa wapi, sampuli wapi? Nikamwambia achana nayo ile design kibada ile mwanangu kitumbo kile. Utasema nenda kupima kwa shako saizi.
Acha, yaani sina tamu naye. Sitaki hata kumuona.
Ile sasa hivi ishakaa pembeni. Sasa hivi inaingia mtambo mwingine.
Aminia, eh?
Si unanijua?
Ah, kama kawa.
Mwingine unaingia ndani. Nakupa siku hizi mbili tu.
3 2. Ah, wacha.
Ala, nataka masiara bibi we. Subiri, unajua tena saizi mida.
Haya, mimi basi na mimi ninge zangu huko ndani.
Eh? Bandika bandua inaitwa hiyo.
Haya, subiri na mimi ninge zangu huko ndani mara moja.
Namna hii mwaka mmoja tu. Wajaitwa tu dada basi zikie ila beka. Siku moja tu. Wajaitwa dada baada babu. Kuna nazi mimi kama nini sijui. Kumbuka mke wangu mama Ufudu.
Mjomba si mjomba, si mjomba. Mjomba we mjomba si mjomba, si mjomba. Kweli mjomba naamini mkia wakomba we, mkia wakomba. Kweli mjomba kaniomba nime mjomba kapokea.
Mjomba, hivi wewe? Mjomba mjomba.
Ile ya maskini.
Mjomba taratibu sio kante bwana kofia kwa mama kwenda mbele nani ndege za vita.
La. Ndio maana yake.
Mbona umeroa?
Mwenzangu nimemwagiwa maji na shangingi hilo. Hilo shangingi sitasahau mpaka nakufa dunia hii. Shangingi noma mjomba so.
Ndio umeroa namna hii? Karibu hapa, karibu.
Ndio asante mjomba.
Ah, karibu nipo kwa
Nashukuru kwa kunipokea vyema.
shangazi yako mjomba ndio kuna kakuna kaambia vile nenda ndani mara moja kapumzike na mimi niangalie angalie mambo maswala mengine. Vipi habari za huko?
Bwana njema, lakini ndo shangazi ndo alikuwa naanzia au wewe?
Mbona unakazania mimi tu ndio kuna kwani
Kwa sababu mimi ndo nimekukuta jikoni. Ndio maana yake.
mimi sasa wewe utakuwa watazama haya watazama haya mengine.
Mjomba, mimi mgeni wako samani yaishe. Kama ulikuona kuna wewe kwa
Nyumba itakushinda nishakwambia. Kingwendu nyumba itakushinda kwa sababu mdomo wako anasikiliza, anasikia ndani naye pia na matata kama wewe shangingi wako wewe alikumwagia maji.
mjomba mara tu.
Habari ya hapa iache hapa. Kana kuna nazi ama shemeji yako tuache hapa. Tena uwe mko hapa uwe tena uwe laini kama pamba.
Wewe mjomba basi niisha bwana.
Mate Kingwendu mate.
Samahani.
Ukizungumza mwanangu mpaka mtu aweke sinia.
Samahani mjomba. Haya mjomba, mimi ndo nimekuja mgeni wako mjomba eh.
Sasa mbona mmevaa nini mabukta ya mtoto?
Vipi?
Nakwambia mbona umevaa nguo kama mtoto mdogo namna hii? Alafu aje kwangu mimi, alafu mtu mkubwa anajulikana namna hii.
What? Nisikilize basi mjomba, mbona unakoronya kwao kama chalani?
Ah, nakusikiliza. Haya.
Nisikilize kwanza mpwao.
Haya, zungumza.
Hii new fashion inaitwa fashion ya sambusa. Sasambu sasambu. Sasambu sasambua. Sasambu Sasa
Sasa ngoja mjomba, hii sambusa nishasikia. Mimi hata ingekuwa wacha sambusa, hata ingekuwa chapati. Namna hii bwana utakujaje kwa ustadhi kama mimi bwana?
lakini mjomba nisikize.
Juu umevaa ino mfuko wa mtoto wa shule, sasa itakuwaje sasa namna hii?
Samahani, ngoja nikwambie.
Haya.
Japo nimevaa sambusa lakini na skin tight. Kwa ndani na skin tight.
Hapa nyumbani sijui utapaweza.
Nibi
Hivi ulivyokuja hivi namna hii?
mjomba, si ndio nilivyotoka bwana.
Yaani hapa kama ni koroga umshakoroga vitu vyote, yani umechanganya hapa maharage, mahindi, makopa, maandazi, viatu chakula gani?
Samahani, naomba wewe mjomba wangu umezaliwa tumbo moja, mama moja na baba mmoja na mama yangu mzazi, sawa? Lazima unikubalie.
Alafu mimi mkubwa.
Ndio maana yake.
Lazima ujue kama mimi ndio mkubwa. Sasa mjomba wewe kila unapokwenda wewe unakaa hapa, unakaa kwa mpangilio maalum. Manake hapa kama ni kula sisi tunakula kwa budget.
Okay.
Kama nilivyokuambia. Saa 6 mchana na jioni. Mchele huo nusu kilo tunakula kidogo kidogo.
Kwa vile mimi ngangali no problem.
Basi mjomba. Ala
Yaani mimi la duniani.
Mzee Majuto. Nazi tayari. Yaani unaacha shughuli ya kuna nazi unakuja unaongea tu hapa kitu gani sasa?
Kweli mke wangu. Pisha na wewe naye umekaa mbele mbele tu bwana. Samani mke wangu.
Ulikuwa unaongea nani?
Samani mke wangu.
Alikuwa anaongea na mpwa wake.
Na huyu ndio nani sasa?
Huyo anko mjomba huyo.
Mimi ndo mpwa wake Kingwendu ngwendulile.
Mjomba wako yuko hivi?
Samani unkwe naona kama ngua. Najua unga lobo. Kidogo dakika shinda kwa nimesharudi wangu pika tule kwa laze. Itawezekana vipi wewe mbamba kama ukuno kutuchia jikoni? Lazima ukarangize mtoto wa watu. Lazima uwe mishavu hii kama embe dodo kwa raha zako. Pika kidogo hicho hicho tutakula wote. Naenda kuhangaika mkwe. Mimi mhangaikaji wewe, unafikiri kitu gani? Dume la mbegu. Mhangaikaji. Cheki bobu handsome kingwendu lile. Heno heno. Mkwe, I love you. I'm sorry. Heno heno, nimekumisi. Naenda kuhangaika. Utajijj na kijiba chako cha leo. Mimi ndo mzee wa kuhangaika. Wewe mweo nini? Na nadunda kwa raha zangu. Heno heno. Angalia. Akichelewa chelewa mjomba nampindua ile time. Mimi mzee wa pesa akichelewa chelewa mjomba naweza kumpindua mtoto wa white. Wewe angalia kubwa na kupandia dau tu utalainika mwenyewe kwa raha zako. Wewe ndio zangu hizo.
Mahaba wataka nini? Hali yangu masikini.
Mume wangu.
Mahaba wataka nini? Hali yangu masikini. Mahaba wataka nini? Hali yangu masikini. Mahaba wataka nini? Hali yangu masikini. Nakupenda, nakupenda Mwansiti, vijino kama chikichi. Mahaba wataka nini? Halo. Eh bwana.
Mimbo yako inaitwa gapi? Yo, mizuri.
Hii kila nikikuona mimi zina njia kadha wa kadha katika kwanza huyo ukisirani kaenda wapi?
Bwana huyu mtu ametoka, amesema kama dakika 20 anaweza akarudi.
Za tosha kufanya kazi yake. Leo nimeleta ile dawa.
Dawa ipi?
Anaondoka dawa hiyo. Moja, shika.
Hii si chumvi dawa hii.
Wanasema salt wazungu, salt. Hii ni chumvi. Sasa hizi pakiti mbili zote hizi unamtilia katika chakula chake. Chakula chetu tunatenga, lakini sio kaniua bure. Mimi nina pressure.
Kwa hiyo
Chetu utie kidogo. Hii nambamiza naye yote hii, sema vile atajua kusukuma kushevu.
sasa si utamuua mwenzio namna hiyo.
Aondoke. Anatuharibia mapenzi hapa nyumbani. Una no, anasema hivi no objection.
Sasa wangu hii chumvi si ungeniwekea ili tutumie siku nyingi yote mwenzio, si unaweza ukamuua.
Siku nyingi hizi hapa na kama kwenda kununua kilo 8. Hizi ninaweka. Kesho tunamuongezea tena kilo 8. Kama bado hajatosheka basi mimi nasema hivi, tumtafutie maji kama ndoo 5 au sisi kwenye chakula tunamwekea ndoo moja ya maji ya kunywa. Atakaje hapa?
Sasa yani njia zote hujaziona mpaka umwekee hivi.
Ni chaguo la kwanza, first choice. Akishinda hii tunamnunulia magadi, tunamtilia katika chakula. Magadi kilo 2 eh.
Sasa Magadi umweke kwenye chakula mlenda ule useme utalainisha utakuwa laini.
Mimi nitaka alainike yule. Kwanza juzi amekuwa najisaidia juu.
We.
Nitakwenda zangu sikitina sui kutia mguu tu.
Umekanyaga.
Nakwambia utadhani gundi. Mimi anaondoka haizi kukaa na makuruhu.
Ndio vione sasa wakati mimi nakwambia na mimi mjinga na kunifukuza ndani na kunitia aibu ndani majirani yote wanatoka ndani waniangalia mimi.
Nakwambia weka yote mix yoyote ndani.
Haya.
Tile na manyanya nyanya na nini na mahali na nini na mabiringanya na kila one roast na nini namwekea na kwenye yule wale ule tia hii nzima na hii kwenye mchuzi. Tumuone.
Ulimi si utamtoka mpu wako. Atapatikana.
Shauri yake nakwambia hivi hata na kimbele mbele front chake.
He. Sasa aipata. Tuone washanga usiku kama ataiona. Analo hilo. Hata ungeonga ushoga na mimi ningemuonea huruma. Oh jamani. Unanipalia.
Mtu anitaje.
Na wewe unaiza Mr. Yebo eh?
Nasikia bibi.
Ehe.
Chakula yake iko wapi? Tuanze kuweka ile dawa yetu.
Siki hapa mme wangu jamani.
Chakula chake ndio hiki.
Hiki hapa na mboga yake ndio hii hapa hii hapa.
Na mchuzi wake.
Mchuzi.
Sasa huu mchuzi fanya kazi kwenye mchuzi, maana huku ndo anapenda sana kula mchuzi mpaka anakunywa yule. Kwa uroho, kwa umero. Sasa vitu chukua mali weka.
Na maharage haya hapa.
Weka salt.
Na leo atapatikana leo. Si basi.
Nasema maliza bwana. Sasa una basha basha maliza mpaka aje tukute hapa.
Sasa mume wangu umchuzi utageuka bahari jamani.
Do salala. Bahati pote ile ambalo atakiwa weka namna hii bwana, kusema umempangia mtu unampangia. Wewe umesema mwenyewe kwamba hapa mimi kishaniuzi kama hajakuuzi mimi kishaniuzi.
Hebu angalia, utafikiri mchanga bahari na hili kweli bahari. Lini?
Sasa hapo hapo.
Ni ngoma kali.
Silver sand wewe weka hivi hivi.
Mpaka nawashwa.
Weka. Sasa bibie unamfunikia unamtengea vizuri akaja hapa chakula yako tajaza mwenyewe sasa.
Sawa.
Basi. Weke pembeni hapo. Basi akija hapa tuna mzigo wake.
Na maharage ya tichu.
Mara tajua itakuwa juu juu itakuwa kama kichugua hapa inaja.
Mtoto wa kwanza kazaliwa Mwarabu, mtoto wa pili kazaliwa mzungu.
Huyo aje.
Kama wewe mjomba ungesema nini? Kama wewe mko ungefanza nini? Kama wewe mjomba ungeamua vipi?
Sasa Kingwendu utaka kunichanganya mjomba.
Niambie mjomba. Vipi?
Wewe unakuja huku, bwana. Unakuja nyumbani. Unakuja nyumbani kwako hapo na makelele na nini na nini sana mnaita unakusanyia.
Kwanza mjomba, zamani kumbe nimewaje bwana kama kichwa cha mtoto mjomba.
Kuna hii haikuhusu chakula chako chake.
Chakula chako hiki huko.
Kumbe mimi
Chakula chako kile pale. Mjomba hapa nyumbani kwako bwana.
naaminia mjomba.
Hapa nyumbani kwako acha tuongee, weza kupiga hii kazi kwako.
Halafu mkwe ni vipi? Mkwe ameniwekea chakula.
Mjomba. Tayari.
Nakuaminia mkwe wangu.
Tayari ameshika juu yako wewe. Mjomba. Wewe kula hiyo bwana, ni nguvu yako, kula chakula chako bwana.
Sawa.
Hakuna mtu aza kukuingilia.
Jamani.
Mnawishe.
Taratibu basi unanilanisha.
Taratibu.
Samahani mkwe, nakuloanisha samahani mkwe kukuloanisha.
Mnawishe mama, mnawishe.
Samahani, nimekuloanisha mbaya. Mkwe unanipenda.
Kula nguvu zako mjomba.
Azizi bwana nianze bwana yeye.
Kula nguvu zako mama.
Chuzi limenona mkwe. Chuzi la nguvu.
Najua kupika mkwe wako.
Sana amini hii miradi pembeni mishuzi mishuzi sipendi mishuzi mishuzi kwanza kama.
Ah?
Si ndio vizuri una
Maharage. Wewe mjeuri kweli mjomba. Yaani mmeruzi upeni maharage.
Yaani raha. Mkwe bwana na lilosi ulionipigia mko wangu. Nikupe la duniani mkwe wangu. Nipisi.
Amenihisi mimi hukuimba. Hata kutamsha sasa vipande huyo.
Nimpe la bwana mjomba, mbona unaongea sana kama chili?
Mpe mjomba.
Na mkwe nakupenda. Nakupenda ndo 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 wewe. Ungelikuwa mhogo wewe mkwe. Kuonja kidogo.
Hapo full stop hiyo. Hiyo nyimbo umekosea kidogo beti hapo kwenye kidogo full stop.
sasa kwani kuli nini kuonja muogo?
Nasema hivi kuonja muogo lakini kidogo
Mjomba, unakula kwanza, ukiona sana utatemea mate chakula bwana.
basi
Mimi nina ubao.